Tulikuwa tuna tukio adhimu, muhimu na adimu, tukio kubwa kabisa la uzinduzi wa mashindano makubwa kabisa, mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu duniani kote kwa ujumla, ambapo rasmi leo yamezinduliwa na Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri wa Nishati. Na mashindano haya insha Ar-Rahman alladhi allama al-Quran, tunatarajia yatafanyika siku ya Jumapili tarehe 16 mwezi ujao, mwezi wa tatu, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kati kati ya Ramadhan. Na safari hii haya mashindano yanajulikana kwa jina la Musabaqatu Qarati al-Alami al-Kubra lilQur'ani al-Karim.
Kushiriki kwenye uzinduzi wa mashindano haya makubwa, mashindano ya Qur'an ya kiulimwengu, na mimi nimekuwa sehemu ya historia hii kubwa, mashindano haya yakitimiza umri wa miaka 25 ambayo ni robo karne. Nichukue nafasi hii kuwaalika Watanzania wote waje kuhudhuria katika mashindano haya. Ni tarehe 16 ya mwezi wa tatu mwaka 2025. Zitakuwa ni siku 7 zimepita baada ya mnyama kumfanya mtu vibaya Benjamin Mkapa tarehe 8 ya mwezi wa tatu. Kwa hiyo siku 7 baadaye, kwa maana ya tarehe 16, tunakwenda kushuhudia mashindano makubwa ya Qur'an. Kwa hiyo tarehe 8 tunajaza Benjamin Mkapa, mnyama akimfanyia mtu baya ubwela, alafu tarehe 16 tunakwenda kunyanyuliwa na Qur'ani tukufu. Kwa hiyo kila Mtanzania ambaye ananisikiliza hivi sasa, kama ambavyo tumejiwekea nia ya kuhudhuria mashindano haya, basi tuweke nia thabiti ya kila mmoja kuhudhuria mashindano haya. Lakini jambo moja ningependa kusisitiza ni kwamba tusiende kushuhudia tu Qur'ani, na sisi tunapaswa kuishi Qur'ani kwa maana ya kuisoma. Na nichukue nafasi hii kutoa challenge ya kwamba kila mmoja ajifanyie tathmini mwenyewe alivyohudhuria Qur'ani, mashindano ya Qur'ani ya 24 alikuwa wapi kwenye upande wa Qur'ani, na anapokwenda kuhudhuria mashindano ya 25 amesogea nafasi gani kwenye upande wa Qur'ani. Isiyo mwaka jana ulikuwa kul huwallahu, mwaka huu zimepita siku 360 bado upo kul huwallahu hiyo hiyo. Kwa hiyo ni vema na sisi wakati tunakwenda kuangalia watu wakishindana, na sisi tuchukue juhudi ya kuisoma hii Qur'ani.
Ipo katika visiwa vyote vya Zanzibar na baadhi ya mikoa ya Tanzania bara ikiwemo mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro, Mwanza, Mbeya, Dodoma, Mtwara na hivi karibuni tunajipanga kuelekea Tanga ambapo ndani ya mwaka huu tutafungua tawi letu pia. Kwa sasa ni wasihi tu waumini wote kwamba dharura ya kutumia benki ambazo hazifati misingi ya sharia.